Labda nawe nikuulize, kwa nini Wasafi huwa hawapendi kuweza kumtagi msanii Harmonize? Na ukiangalia kwamba hakuna, narudia tena, hakuna habari ambayo itakazungumzia kuhusiana na wasanii wanaofanya poa bila kumtaja msanii Harmonize. Lakini jambo hilo limekuwa kubwa sana katika platform ya Instagram na kuzungumziwa katika media kubwa kubwa. Kwa nini media ya Wasafi huwa haipendi kumtag msanii Harmonize? Story ikoje? Yes, story iko hivi. Kupitia ukurasa official wa Instagram, katika platform ya Instagram, Wasafi waliweza kuandika hivi: in this century, if you want to know how big an artist is or how good they are doing, the first platform you check them on YouTube. Today we are going to see them top 10 most subscribed African artists on their YouTube channel. Yaani hii inamaanisha hivi, leo ukitaka kujua ukubwa wa msanii au jinsi gani wanafanya kazi zao, basi unapaswa kwenda kuwacheki katika platform ya YouTube. Kwa hiyo katika list wameweka kwamba hawa ni wasanii ambao wana subscriber wengi sana wasanii wa Afrika. Wa kwanza wakaweza kumtag, wakamwandika msanii Diamond Platnumz kutoka katika nchi ya Tanzania, ana subscriber milioni 6,030,000. Wa pili ni Rayvanny, pia wakamtag, ana subscriber milioni 3,460,000 milioni. Lakini sasa ukiangalia kwa Harmonize hakuna tag. Tag ni hii alama ya A ambayo inamfanya msanii Harmonize kuweza kuiona hiyo habari, lakini msanii Harmonize hana tag yoyote. Wameweza kumwandika tu jina Harmonize na wakaweka kwamba ana subscriber milioni 2,960,000 milioni. Pia wanne Davido wakamtagi, Fally Ipupa, Flavour, IC, Burna Boy, Wizkid na Tekno. Hao wengine wote wakawa na tag, lakini Harmonize akiwa nafasi ya tatu hana tag yoyote. Jambo hili limekuwa jambo hili kubwa sana ambalo linazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba kwa nini Wasafi wamekuwa hawamtag msanii Harmonize licha ya msanii Harmonize kwamba hakuna habari yoyote ambayo utakayomzungumzia bila kuweza kumtaja. Hii ni kwa nini Wasafi wamekuwa na jambo ambalo wameliendeleza kwa miaka mingi, wanafanya issue bila kumtaja msanii Harmonize licha ya msanii Harmonize kuendelea kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Labda wewe utaweza kuniambia ni kwa nini Wasafi wanakosa kumtaja msanii Harmonize licha ya msanii Harmonize kuendelea kufanya poa ndani na nje ya Tanzania. Huenda una sababu yako maalum ambayo unaifahamu ambayo Wasafi na wafanya kwamba wasimtage msanii Harmonize. Tag ni kitu ambacho kinamfanya Harmonize aweze kuiona hiyo habari, lakini mara nyingi imekuwa Wasafi wakizungumzia habari kuhusiana na Harmonize hawamtag, wanamwacha na kuandika jina tu, no tag. Hii ni kwa nini? Ni kutokana na chuki ambazo wamezijenga kwa Harmonize au kutokana na ukubwa ambao Harmonize ameendelea kuonyesha kwa katika mziki wa Bongo Flava. Basi nataka udrop comment yako chini kisha uniambie ni sababu gani ambayo inafanya Wasafi waache kumtag msanii Harmonize licha ya msanii Harmonize kuendelea kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Theone Official, asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official.